Kuna umuhimu kuingia katika uwanja wa COMIBU kuusafisha pale atapojenga idara ya Mufti. Na mimi nilikuwa tayari pamoja na umri wangu na miaka 74, lakini nikajikuta labda nitashindwa kikubwa kidogo nitakiweza. Wakati uliokwisha ulikuwa ni wakati wa kukutana juu ya matatizo, lakini leo alhamdulillah rabbil alamin tunakutana juu ya kutafuta maendeleo ya Uislamu Burundi. Alhamdulillah, tumuombee dua kwa sababu yeye ni mwanadamu. Alisema mwenyewe kwenye mikroti akasema, mkiniachia mwenyewe sintaweza, lakini tukiwa wote tutaweza, tutashindwa na vingi vidogo tutaviweza.
Amigo TV, V, V, V.
Hakika kwamba maendeleo hayaangalii umri.
Hajya kuri portail nako ndasaba ni abarongoye n'amakomine nabo nyene ngira boza kunganira bagasahiriza kugira ngo tugire uyo murongo nk'uko dusabwa bifatikanije n'abarongozi b'intara.
Jambo hili tunalishuhudia hapa katika ofisi za COMIBU jijini Bujumbura, sehemu ambapo watu wenye rika tofauti, vijana kwa wazee, wameweza kukutana, jambo ambalo linashangaza umma au linashangaza vyombo vyetu vya habari ni kumshuhudia mzee mwenye umri mkubwa akiwa hapa akijishughulisha naye kwa kazi hizi za pamoja.
Ndabona aba mbere babangutse kandi bariko babifatamo neza.
Ungana na Al-Amnu TV, Amigo TV uweze kuwatambua baadhi ya watu wengi mashuhuri wako hapa na wanafanya kazi hizi za kufanya usafi na kuchangia maendeleo ya jamii yetu katika nchi ya Burundi, jamii ya Kiislamu insha Allah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu.
Mukurugenzi Dawudi yo mu Buterere anyumva yogerageza nawe akifadikanya n'abandi. Rero nako ndavuga nti uno munsi ni umunsi by'ukuri w'akaroruhore, ni umunsi.
Njoo mshuhudie mzee wetu huyu.
Mimi nikitokea Nyakabiga, imamu baada ya kutufahamisha baada ya salati la isha ya jana akatuambia leo kuna umuhimu kuingia katika uwanja wa COMIBU kuusafisha pale atapojenga idara ya Mufti. Na mimi nilikuwa tayari pamoja na umri wangu na miaka 74, lakini nikajikuta labda nitashindwa kikubwa kidogo nitakiweza. Inshallah tunasaidizana na vijana hapa kupasafisha, na hii ndio umuhimu kama alivyotuambia Mheshimiwa Mufti kutuambia kwamba baada ya Ijumaa mbili ataanzisha kazi ya baada ya kutoa fikra zake kwamba ni wakati uliokwisha ulikuwa ni wakati wa kukutana juu ya matatizo, lakini leo alhamdulillah rabbil alamin tunakutana juu ya kutafuta maendeleo ya Uislamu Burundi, na haswa bila kuchagua, akiwa Mrundi asiwe Mrundi, lakini Muislamu wa Burundi, tutafute maendeleo ya Waislamu Burundi. Na Mufti tunamwombea dua. Imamu alituambia tumuombee dua kwa sababu mengi alizungumza naye katika mikutano ya imamu, akatuambia tumuombee dua Imamu Jibril Al-Jabbar wa Nyakabiga. Akatuambia tumuombee dua Mufti kwa sababu mambo alituelea ni mengi, lakini akikamilika kwa kweli Uislamu utakuwa umeendelea mbele. Na sisi tunaona mwanzo ni hapa, kwa sababu umoja ni nguvu na upeke ni upungufu. Sote tuko hapa, vijana, wazee, wa kiume, wa kike, tuko tayari.
Uyu munsi tugarutse iteka mon komiseri, tuguma tubona abashitsi batugana, ngira ngo rero ko tuvuze duti iteka iwacu, reka rero nyakubahwa komiseri kugira ngo dusangire.
Acha hili na kama litakuwa lingine, kihali na mali. Hii ni nguvu. Na ikatokea hali ya mali, imamu alituambia katika msikiti wetu tutajitolea angalau mfuko mmoja basi pakuja kushindwa, lakini inshallah tutazidisha mfuko mmoja. Na hata wakina mama wa Nyakabiga wamejiandaa kumpokea Mufti kesho, nadhani wanalo kitu aliyoandalia kuanzisha kwenye umoja wa nguvu aliyoitaja Mufti.
Hanyuma tunasabe abo muri protocole duhereye kuri protocole tumenyesha abashitsi tuko turaronka kugira ngo
Alhamdulillah, tumuombee dua kwa sababu yeye ni mwanadamu.
natwe bize biratworohera
Alisema mwenyewe kwenye mikroti akasema, mkiniachia mwenyewe sintaweza, lakini tukiwa wote tutaweza, tutashindwa na vingi vidogo tutaviweza.
kwifadikanya na twebwe guhimbara cyane.
Mashallah, nashukuru Mheshimiwa kwa sababu dua tu dua.
Ubu rero nyakubahwa mufti.
Amigo TV, V, V.